Moja Airport Dar es Salaam, Young Africans wanaondoka usiku wa leo na ndege ya kukodi kuelekea kule Port Harcourt, Nigeria. Haji Sunday Manara, msemaji wa Young Africans, unasemaje?
Tupo tayari, tunaenda kwenye bato kubwa, lakini inshallah tumejipanga. Mechi ya ugenini haiwezi kuwa nyepesi, lazima itakuwa ngumu. Wamepata ushindi kwenye mechi ya kwanza hapa, lakini sisi tunaamini tukitumia nafasi vizuri kama tulizozitengeneza Dar es Salaam na tukaweza kuzitengeneza na kule, basi inshallah tutapata matokeo. Kikubwa ni dua na sala za wanayanga na Watanzania. Tunakwenda, hatwendi kwa kuwadharau na hatwendi kibabe, lakini pia hatwendi kinyonge. Utaiweka katika kati, mizania iwekee katika kati, kwa sababu kwenye mpira anything can happen.
Ndio. Na vipi, mmeshajua mechi itachezwa muda gani na Jumapili?
Ameshatuambia ni saa 10 kwa saa za kwao, manake hapa inaweza ikawa saa 9 alasiri. Lakini unajua figisu za ugenini, huenda ikawa kafika kule kwa kuta mechi iko saa ngapi. Kikubwa ni kwamba mpaka sasa hivi wametuambia mechi itakwenda live, wamewaruhusu Azam, kwa hiyo tunaamini Watanzania watashuhudia. Tunakwenda tukijua figisu zitaanzia pale tu tutakapotua Port Harcourt. Kwa hiyo psychological tuko vizuri na wachezaji tumewaandaa. Tunakwenda kwenye vita kubwa, kutakuwa na vita nje ya uwanja na vita dakika 90. Tumejiandaa na tumeandaa wachezaji wetu, insha Allah tukikokota na dua, saa 6 usiku Jumapili hapa kutakuwa na watu wengi sana wamekuja kuipokea Young Africans insha Allah.
Bana, basi hao ni Young Africans na unamwona engineer pia na anaondoka na squad yake. Bana engineer, mimi nawatakieni heri huko bwana. Bwana, na usikose kukaa karibu kabisa na mitandao yetu ya TVE, EFM, lakini pia kupitia Maulid Kitenge hapa Instagram pia kote tutakuwa tunawapeni dondoo, na mimi mwenyewe nipo katika njia moja kuelekea Port Harcourt, Nigeria. Nitawajuza kile ambacho kinatokea huko. Kaa karibu nasi.